Sio gumu. Ukimtoa Ahly kwenye ile kundi, ile kundi sio gumu. Yaani ukimchomoa yote katika ile kundi, ubora wa kundi unaondoka. Lakini ukimuingiza na Yanga mule ndani, ndio quality ya ile kundi ndo inaanzia hapo. Kwa sababu huwezi ukawa unalizungumzia kundi zima alafu unamchukua mmoja unasema hili kundi ni hatari sana. Katika kundi hili tayari hapa huyu hata kuna possibility ya kutokumaliza hata na pointi moja. Tayari ile kundi sio hatari. Tayari kwa sababu pale kuna watu watatu ambao unaona kabisa hawa watatu ni obvious, wawili wataenda tu na hawa wawili watatu ndio watakao pambana. Kile kuna huyu mmoja amekaa hapa kwa ajili ya kugawa pointi. Hiyo concept ndio concept ambayo mimi siwezi nikamuelewa mtu akichambua mpira kwa staili hiyo, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni dakika 90. Nani alijua kwamba Yanga atakuja kumfunga Belouizdad kwa Mkapa goli 4? Hakuna mtu alikuwa anaona hicho kitu. Nani alijua kwamba Mamelodi atateseka na Yanga hii home and away? Hakuna. Aucho akiwa yuko benchi ameumia. Nani alikuwa anaona? Pacome akiwa yuko benchi aliumia na mechi ya Azam kama mna kumbukumbu, mechi ya Mamelodi. Then leo hii kwa nini mtu anakuja anakaa chini anaona kabisa okay, katika kundi hili ni hatari, lakini huyu anaweza akamaliza bila point. Yaani hiyo concept tunaitoa. Yaani mpaka mtu anawaza hivyo tayari amesha write off huyu mtu.
Bila point Ben kasema nani?
Sawa. Unasemaje?